Kifunga mafunzo ya mkupuo wa 067 ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU kanda ya Pemba katika kambi ya Msaani wilaya ya Wete, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kuyatumia katika kuleta mabadiliko chanya ya maendeleo katika sehemu wanazoishi.
Tunatakiwa sio wenyewe tuliopata mafunzo kwanza kujifahamu sisi ni nani na tuko hapa kwa niaba gani, na tunamaliza muda huu tunakwenda kufanya nini. Wako vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana wakiwepo hapa, lakini wakirudi mtaani wanakuwa ni wavivu. Baadhi yao wanakuwa wanajihusisha na vigenge viovu. Nitoe wito ndugu zangu, mmemaliza intake ya 067, hakikisheni kwamba mkirudi huku mmepewa mafunzo mbalimbali. Tumieni mafunzo haya mliyoyapata ili kuhakikisha kwamba kule mnakokwenda wengine wawaone na nyinyi ni wataalamu, wawaone kwamba ni watu wengine, na mlete mabadiliko huku mlikotoka.
Mapema mkuu wa kanda ya JKU Pemba Luteni Kanali Sefu Omar Makwega amewasisitiza vijana hao kuendelea kuishi mafundisho walioyapata,
Ambako walikuwa kwa mwanzo, lakini sasa hivi tumewafunza tabia njema, maadili mema, wanarejea mitaani. Bado tunaomba waendelee kuwa waadilifu na waaminifu kwa jamii ambayo inawazunguka, lakini pia kupambana na udhalilishaji wa wanawake na watoto, pamoja na mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi, sambamba na madawa ya kulevya. Kwa hiyo waendelee kubaki salama kama wanavyotoka hapa ili waweze kujenga taifa letu.
Jumla ya vijana 225 wamehitimu mafunzo hayo yaliyochukua muda wa miaka miwili.